Tumswaleni Bwana Mtume. Na ndo Madina ukaitwa mji wenye nuru, si kwa sababu ya mataa, nuru ya pale. Na wale walioama pale Maka wakaitwa Muhajirina, na wale ambao waliowapokea baada ya kutoka Maka Mtume akapokelewa na maswahaba zake walipofika, wale wakaitwa ndo Ansari, wale wakaweza kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wote wakakubaliana, pakawa pana mapenzi makubwa sana, mpaka ikafikia wakati ikawa mtu ambaye ametoka katika mji wa Maka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akaingia ndani ya mji wa Madina. Ndugu yake wa Madina yuko tayari atoe talaka. Wakati huo amri hiyo ilikuwa inaweza kufanyika, haina matatizo. Atoe talaka, amchague mke anayetaka, amalize eda yake, amuoe mwingine. Ilikuwa wanafanya hivyo. Hii ilikuwa inapatikana kwa sababu ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufikisha ujumbe katika mji wa Madina. Lakini leo imekuwa kama nyimbo, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina. Watu hawaelewi, hakuna historia yoyote wanaweza kuipata kuzaliwa kwake Maka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafia Madina. Basi tukimsoma kwenye maulidi tunaona mchezo, tukifanya fanya hivi haya mambo yetu tunaona maskhara. Si kazaliwa Maka kafia na Madina. Mwingine Mtume alikuwa na ndevu, kati ya viraka Mtume. Haya, wewe ulikuwa hutii viraka umefanya lipi? Wewe ulikuwa hutii viraka umefanya nini? Haya basi ndo amebakia ndani ya mambo yetu kama mambo ya maskhara na mchezo. Mtu utamwona suna ili kalifanya Mtume, suna ili Mtume kahama na mimi nahama. Je, wewe unahama kwa kutafuta ufumbuzi? Unahama kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unahama kwa sababu ya kwamba unakimbia shari za kweli? Au kuna mambo tu yamekuhamisha? Mambo tu yamekuhamisha. Wangapi wamehama kwa mambo ya kidunia? Wangapi? Kuna wangapi wameshahama katika miji yao, wamekimbia familia zao, wameakimbia watoto, wamekwenda kwenye miji mengine, washapata wanawake wengine, kurudi kwao hawataki, wamezuzuliwa, wanaona wanapendwa, wako tayari wafe huko huko. Salamu tumeni niko huku, nitakuja inshallah. Watu wanapiga simu fula, eda umepotea, nipo mie ni hai sijafa, mzima. Uko wapi? Niko Dar es Salaam. Dar es Salaam hivi? Dar es Salaam hiyo nipo. Pahala gani? Nipo Dar es Salaam, nishakwambieni. Hata ikusema maneno watu kadhibitiwa. Imekuwa kapotea kinyemela, hajulikani wapi anapoishi. Familia inahangaika. Watu wanasema huyu fulani hayupo tena. Kumbe yupo, lakini wapi, ameshindwa kutafuta ufumbuzi. Kinamna gani sisi tunaweza tukaishi?